Uwe mimi ninachokuambia unisikilize vizuri. Mheshimu sana mama yako. Haya mambo mengine haya ya kukorofishana na mama yako mimi sipendi. Sasa ukiacha kumheshimu mama yako, nani mwingine utamheshimu? Ina maana sasa wale watu tu wa nje si utaona kama takataka. Jiheshimu na watu wa kuheshimu, kwa sababu unavyodharau wazazi, ina maana hata watu wale wa nje sasa unaona kama takataka tu. Si umenielewa?
Ndiyo baba, nimekuelewa.
Ehe, sasa wewe ukiona mambo kwangu hayo hayakuhusu, usiyaongelee. Sawa? Kwa sababu mimi na mama yako sisi tunakaa vizuri na tunaongea vizuri, eh? Kwa hiyo wewe sipende ile tabia ya kuwa unaongea na mama yako mambo ya ovyo ovyo. Umenielewa?
Hapana baba, ila lakini mimi baba inaniuma sana kwa mambo ambayo yanayofanyika kiukweli.
Hayako hivi. Si na nyie mko kwenye ndoa. Unaweza tu unapita ukamkanyaga kidole. Sasa ikawa mbona unanikanyaga sina nini? Ikawa anaongea na wewe ndio unakuja kama hivyo. Sawa? Sasa ukakuta ile mnaongea hai hai hai, yani wewe ukaona kwamba ugomvi, kumbe ni bahati mbaya tu nimemkanyaga vidole ndio akaongea kama hivyo, mambo ile kupigizana kelele kidogo. Hayo mambo yapo. Kwa hiyo usizani kwamba sisi tuna ugomvi mkubwa, hapana. Sisi tunawalea nyie vizuri, ndio tunawategemea nyie muendeleze pale tutavoishia sisi, ndio muendeleze nyie. Sipendi kabisa mimi kuona kwamba mambo yanaenda kombo, ya sio yameenda wapi. Sitaki. Wewe kaa vizuri na mama yako, ongea vizuri na mama yako. Kama kuna kitu muulize mama yako, na yeye atakuuliza na atakuelekeza. Sawa?
Sawa baba, nimekuelewa.
Sawa. Kwa hiyo ndio hayo mimi ulivyokuja nikaona vizuri sasa ni kuelekeze, kwa sababu muwe na heshima popote pale, na watu ukiwa na heshima watakuheshimu kama unavyowaheshimu wewe. Sawa?
Sawa babangu. Sawa babangu, sitorudia tena. Haya baba, ngoja nikuache. Kwanza niende nikamwandalie mume wangu chakula. Sasa mwenyewe anataka chakula. Yaani anachotaka babangu, yaani
Wao mama.
Baba, shikamoo.
Marahaba. Hujambo?
Sijambo baba, za wewe?
Nzuri, za nyumbani kwenu?
Salama. Maila. Babangu. Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Baba, rafiki yangu anaitwa Maila.
Maila.
Ndio.
Huyu anakaa wapi?
Anakaa hapo jirani tu baba, hakai hata mbali. Baba, naona nini? Umebeba mboga mboga hizo, unaenda kupika?
Nampelekea mama yenu.
Yupo nyumbani?
Yupo nyumbani.
Aya baba, ngoja tukuache. Kuna wateja ambao wamenipigia, kwa hiyo nataka niwahi tukawasuke mara moja, then nitakuja nyumbani.
Sasa mtapita nyumbani? Aha, sawa.
Aya baba, usininyime chakula hicho.
Haya mama.
Aya. Aya Maila, twende.
Mama. Mama ye, mama. Marahaba, hujambo? Salama. Afadhali mama nimekuona. Nilikuwa na shida tu tukutane na mimi na wewe. Ila nashukuru kwa kitu kimoja, kwa kufanya kazi na binti yangu. Sawa, umenielewa?
Kwa hiyo mimi nilikuwa na jambo moja tuzungumze mimi na wewe. Yaani iko hivi, uwe miongoni ya watu kuwa na mimi.
Unamaanisha nini?
Na maanisha kwamba tu uwe miongoni ya watu kuwa na mimi. Sijui umenielewa? Unamjua Hawa? Adamu. Sasa kazi walioifanya wao ya kuwa miongoni, kuwa pamoja, hata wewe tuwe pamoja, mimi na wewe.
Yaani kunitakote kunisimamisha jua kali kama hili kweli, kuniambia maneno kama hayo?
Sasa wewe unafikiri nisikwambie? Nisikwambie. Yaani miongoni ya wewe yule mwanangu awe ni mtoto wako. Jumla huyo ni familia yako ya mtoto wangu. Hiyo ni familia.
Naenda kumwambia na moyo mwanao huko, naenda kumfuata.
Ngoja mama, hebu sikiliza nikwambie. Huyo mtoto unasema unaenda kumwambia. Mimi sasa namwambia nitongozee kwako. Sijui umenielewa? Na kingine ngoja nikueleze. Unaona hawa wasichana mnaolingana nao wanaoendesha magari, hayo magari tunawawezesha sisi wazee. Bila sisi wazee hawezi kuendesha magari mazuri kama hayo. Wanatoa wapi hela? Sisi wazee ndio tunawawezesha. Ila wewe ukitaka kukataa utakufa masikini. Sawa? Mimi sikuachi wewe. Wewe sikuachi.
Yaani rafiki yangu kuna watu wanakera.
Unamaanisha nini?
Yaani rafiki yangu huwezi kuamini. Yaani babako na kunitongoza mimi?
Wewe tena ukome. Unamaanisha babangu mimi anakutongoza wewe?
Ina maana uniamini?
Hivi unajua binti una akili eh? Yaani babangu aje kutongoza wewe, ana mke nyumbani. Unataka yaani sijui unajua sikuelewi.
Yaani kumbe mmepanga mpango wewe na huyo babako wote ni wafala.
Wewe na hizo akili zako sasa hivi hazipo wewe.
Cha kufanya ili niache na huyo babako mjinga mjinga kumshenzi. Inabidi niache kazi hapa kwako.
Acha bwana.
Itabidi niache niondoke zangu, niache kazi, niache na wewe.
Ondoka, ondoka bwana.
Urafiki uishi.
Ondoka bwana, usinitishe. Lione vile jinga. Eti babangu kanitongoza. Babangu akutongoza unalipi wewe? Babangu atongoze vibinti vidogo kama wewe. Mamangu amekosa nini? Toka hapa.
Leo mwenzio yuko wapi?
Yule baba ametoka, leo hajaingia. Amepata emergency, kwa hiyo kesho kutwa atakuwepo.
Ah, kesho kutwa atakuwepo.
Ndio.
Aha. Mimi unajua nini? Mimi napenda sana kuwaona mko pamoja. Unaona? Yaani mnapendeza kweli, yani hata mimi yani natamani sana kuwaona mko pamoja mnafanya kazi pamoja.
Kweli baba?
Ni kweli.
Basi jambo zuri.
Sawa. Hivi siku ile ulisema kweli anakaa wapi?
Baba, unataka tena kujua anakaa wapi, unamaanisha nini?
Si unajua mimi ndio furaha yenu na wewe uko wewe tu. Na yeye nikiwaona hivi ninafurahi sana mimi. Unajua kuna kitu kingine natamani kuwa mama yako mdogo yule. Unaona? Natamani tamani iwe hivyo kama mama yako mdogo kidogo.
Baba, yaani yule mdogo wangu aje awe mama yangu mdogo mimi?
Yaani nilikuwa natamani mtoto ni wewe tu. Ni wewe tu. Sasa akiwa mama yako mdogo kuna wakati mwingine tena unapata mtoto. Ndio hivyo.
Sawa baba.
Haya.
Akija nitakuja naye.
Haya. Haya. Mimi naenda.
Haya baba, msalimie mama.
Haya.
Mke wangu. Mimi najua baba anaumwa. Tena anaumwa ambapo kuna mawazo kiasi hicho.
Yaani mume wangu unajua nini? Yaani naumia sana.
Yaani kuanzia yani babangu amenizaa, sijai kusikia babangu ameanguka.
Sikia nikwambie. Mimi najua unaumia. Lakini baba ni mtu mzima. Huenda ana matatizo ambayo yako mwilini muda mrefu, sisi tuyajui. Kwa cha kufanya hapa, tumpeleke hospitali ili akapime afya yake, ili watuambie madaktari kwamba labda ana tatizo liko muda mrefu ndio hivi. Maana ni muda umeenda wewe.
Alafu yani kinachoniumiza zaidi mume wangu, babangu hata hospitali nimemwambia nimpeleke amekataa.
Sisi tusimsikilize. Tumpeleke hospitali hata kwa nguvu. Lakini tukisema tumfuate anavyotaka, hichi kitu hakiwezekani. Siku zote mgonjwa huwa anapelekwa kwa nguvu na wazima. Umeelewa? Kwa hiyo cha msingi wewe futa ya mawazo. Sawa. Makitangu asubuhi tujakula unajua. Unakaa tu unasikitika, unawaza, unawaza, unawaza.
Mume wangu hata kama ingekuwa ni ungeweza.
Ah, mimi ningesema Mungu atajua. Karibu. Karibu.
Sheila yupo?
Wewe nani yake?
Rafiki.
Hayupo. Karibu msubiri pale.
Asante, nitarudi baadaye.
Sawa.
Mimi nimekuita hapa kwa sababu juzi hapo babangu alikuja kazini. Alipokuja aliniuliza kuhusu wewe. Nikamwambia umepata emergency, umetoka, kwa hiyo kesho kutwa yake utarudi. Ndio maana nikakupigia simu ili kuja kukuomba tena uweze kurudi kazini kwa sababu babangu kiukweli anakuhitaji. Anahitaji yani anahitaji akukae kama mtoto wake. Anahitaji kuona ukiwa karibu na mimi. Kwa hiyo nachokuomba tu urudi kazini kiukweli.
Yaani mimi sijawahi kupata kuona mwanamke kama wewe mwenye muonekano wake mzuri lakini akili za kipumbavu. Wewe na wewe babako wote ni wajinga. Ndio maana na wewe mtoto wake ni mjinga. Yaani unawezaje kunipigia simu na kuniita kunitoa kule na kuja kuniambia maneno kama hayo hapa? Silikwambia toka mwanzo kanijibu nini? Si kwamba babako anifuata kanitongoza, ulijibu nini?
Wewe Maila, yaani hujamuelewa babangu. Babangu hakutongozi. Babangu anachotaka ni wewe uwe karibu kama mtoto wake, lakini sio kwamba eti anakutongoza. Babangu anayo mke. Kwa hiyo tuelewe tu babangu hakutaki, yani hakutaki hivyo jinsi unavyofikiria wewe. Babangu anakuhitaji akuchukulie kama mwanae, kama jinsi anavyonichukulia mimi. Kwa hiyo nakuomba turudi kazini, please, nakuomba.
Sasa sikiliza nikwambie, mimi haitokuja kutokea ikawa mtoto wake. Yaliyopita yamepita. Sasa tufuate yajayo. Sasa usije tena ukaniita kunisumbua kunitoa kule kunileta hapa. Mimi naondoka.
Subiri Maila, Maila.
Hayakosagi aibu. Majaribu, majaribu hayakosagi aibu. Leo umepata bahati tumi, utakuja kujuta. Upo uzeeni.
Afadhali mama, nimekuona. Afadhali. Shikamoo ya nini bwana? Eh? Kwani inasaidia nini? Haisaidii chochote. Yaani tunatakiwa tusalimiane tu. Mambo vipi? Ndio inavyotakiwa Kitanzania. Unajua nini? Tafadhali nimekuona leo. Unajua tukizungumza jambo mimi na wewe, kwa nini tena umeenda kumwambia mwanangu? Sisi tukiongea mimi na wewe tumeelewana, hatujaelewana, lakini haitakiwi wewe uende ukamwambie. Unajua mimi na malengo makubwa sana mimi na wewe. Kwa nini wewe tena umeenda kumwambia yule mtoto wangu?
Ili ajue kwamba wewe ni mtu aina gani.
Sasa ndio iweje? Hii ni siri yangu mimi na wewe. Tumeelewana, hatujaelewana, lakini ni siri yetu. Lakini Mungu akipenda, Mungu akipenda, tunaweza tukawa pamoja. Mimi ninataka nikubadilishie maisha. Nataka nikutengenezee maisha. Umenielewa?
Nataka nikutengenezee maisha ili na wewe ujisikie vizuri kwamba duniani kumbe kuko hivi. Umenielewa? Mimi nataka nikubadilishie maisha kweli, kwa sababu ninavyokuangalia wewe na kuona ni mtu mzuri, mpole, una yani kwa kila kitu wewe. Yani mimi ndio maana nimekupenda.
Kwa hiyo umenisimamisha hapa kuniambia maneno yale yale.
Nakusimamisha kukuambia hivyo kwa sababu roho yangu bado inakuhitaji sana wewe.
Nilifikiri ni mtu ambaye hajielewa na anajiheshimu. Alafu wazee wengine mnazeeka vibaya. Yaani sijui ukoje kwanza. Nishakwambia achana na mimi kunifuatilia maisha yangu, achana na mimi. Wazee wengine si
Sikiliza bwana, sikiliza bwana. Unasikia? Mimi bado nakufuatilia, yani haya hayaishi. Mimi paka tuelewane. Aha. Hui.
Nalilia wanautu, najijua sina kitu, nalilia wanautu, pesa sina, kazi sina, shughuli sina.
Yaani bora nilivyokutana na wewe. Nadhani unanikumbuka vizuri siku ile nimekuja pale nyumbani kwako kumuulizia Sheila.
Ndio nakumbuka, kuna shida.
Nilikuwa nakupa tu taarifa. Nenda kamwambie huyo Sheila, mimi siyo malaya. Mambo ya kulikoadia kwa babake mimi sitaki. Sitaki na sitaki kusikia.
Dunia, dunia, oh, oh, dunia, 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 oh, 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 Minyororo ya aibu haina hata wivu.
Ulugiki bakashokaga banamhala bakale bushoka bizugulula aliongosha umo olehiwe nagakima kantola.
Odi odi.
Alo.
Odi mzee.
Karibu mzee.
Ah, asante.
Karibu, karibu.
Asante sana.
Karibu ndani.
Ah, hapana, hapana, tosha. Panatosha.
Sawa.
Habari za hapa?
Salama tu.
Ndio.
Habari za nyumbani?
Ah, nyumbani salama sana.
Karibu sana. Naona tungeingia ndani ama tukakae.
Ah, hapana, na muda mfupi tu kubaki hapa.
Sawa.
Sasa mzee, kuna jambo limenileta hapa.
Naam, naam. Naam, naam.
Na jambo hili tunalizungumza kama wanaume ama tuwe kama rafiki. Sio kama mtu mkwewe hapa.
Sawa, sawa.
Leo asubuhi wakati natoka nyumbani na shughuli zangu, nimekutana na binti mmoja ameniambia vitu vya hovyo sana.
Alikuwa anasemaje?
Yule binti ameniambia kwamba wewe unamtuma mke wangu mimi aende akakodie kwa yule mwanamke, kwamba unamhitaji yule binti.
Unasemaje?
Yule binti alichonieleza mimi kwamba wewe unamtuma mke wangu ambao ni mwanao aende akafanyie awe koadi, wewe unamtaka. Hii kitu imekaje mzee?
Sasa mzee, unaanza kunitukana tukana kisirisiri eti? Haya mambo sasa ya kutukana kisirisiri.
Mimi sikutukani mzee, naomba unisikilize. Mimi nafahamu wanaume wengi huwa tunapenda mabinti wadogo, lakini inabidi mzee ungetafakari kwanza juu ya yule binti jinsi alivyo, na wewe ndio ungeweza kumwambia hicho ulichomwambia. Na ndio maana hili sikutaka kumfikishia mke wangu. Mzee, niende kwa mzee kama wanaume tukaliongee, tulimalize kama wanaume. Mimi sijapenda hichi kitu
Yaani kwamba ukaona sio kwamba ukamwambie mke wako ili kwamba uje unitukane mimi. Si maana yake.
mzee, mimi sikutukani.
Ni kwa nini uniambie mambo kama hayo?
Nakwambia haya kwa sababu mimi amenishangaza. Yule mke wangu ni binti yako. Leo inakuwaje mke wangu mimi ambaye ni binti yako awe koadi? Tena kwa baba yake sasa. Hii ipoje? Kama hiyo tabia ipo, sitaki umtumie mke wangu kama koadi. Yule ni binti yako.
Sasa nikuulize kitu kimoja. Hata ingekuwa ni kweli, nilikuwa nakuhusu? Kama ingekuwa ni kweli, nilikuwa nakuhusu?
Mimi inanihusu kwa sababu yule aliyotumwa kwa koadi ni mke wangu mimi ambaye ni mwanao. Kitu ambacho mimi siwezi kuelewa.
Naomba uondoke.
Sawa.
Naomba uondoke.
Mimi naondoka. Lakini mke wangu sio kowadi.
Sasa nisubiri. Nisubiri.
Sio nikusubiri, mimi naondoka.
Nakwambia nisubiri. Wewe mpumbavu wewe, kwa nini unakimbia? Kwa nini unakimbia? Yaani mimi wewe hey, nitakuja nikukate vipande vipande, pumbavu wewe.
Wewe vipi wewe? Vipi? Tulia, tulia, tulia. Tulia, tulia hivyo hivyo, tulia. Tulia hivyo hivyo, tulia. Ah, chomoa begi, chomoa begi. Tulia. Afu mtoto mrembo, nipe begi. Ah, simu ipo wapi?
Wewe. Wewe unafanya nini? Unafanya nini? Eh? Wewe ninakuuliza unafanya nini?
Oh, vipi mzee, wa mzee?
Vipi wewe?
Wa mzee, usiende mambo ya kopa mzee, sikia.
Wewe sikiliza ni kwa wewe, hebu sikiliza.
Wa mzee atakuja kugonga mzee sasa hivi mzee. Wa mzee sikia.
Nitakuita mwizi. Mwizi! Mwizi huyo! Mwizi! Mbavu wewe. Unaona? Wezi sana hao. Shenzi.
Alafu michezo yako shaijua. Mimi mwenyewe mtoto wa mjini.
Ama sasa hebu simama kwanza. Simama kwanza.
Ujumbe wako nimeufikisha. Lakini na mimi nilikuwa nina jambo. Nimevutiwa sana ule msimamo wako uliokuwa nao. Sasa nilikuwa napenda kwamba tuwe na mahusiano.
Sidhani kama ni rahisi hivyo.
Najua sio rahisi. Lakini vyema kwamba umeelewa jambo hili. Kwa sababu ni muhimu. Sio unaelewa.
Chenga zote hizo ndio hapa.
Sikiliza nikwambie mzee. Naomba tuheshimiane. Tena usitaki nikuzalishe mbele ya umati wa watu sasa hivi hapa. Sawa?
Mzee, samahani kidogo sababu tuna biashara ya chumba kwa sababu ni nataka chumba, mimi ni mdalali wake.
Yaani anaweza akacheka hata mbu. Wewe udalali wapi na wapi na wewe udalali? Umeshakuwa dalali tangu lini wewe?
Maida. Hebu tuondoke.
Muondoke mwende wapi? Wewe nenda nyumbani kwenu. Wewe. Ukituona sisi wazee kama hivi, uogope. Nenda huko.
Mzee, mbona tunaharibiana? Nini shida?
Mimi nakujua vizuri. Najua unanijua vizuri na mimi nakujua vizuri. Unanielewa? Wewe nenda huko. Nenda. Nenda wapi? Wewe mwache. Wewe nenda huko. Wewe, hebu simama kidogo. Subiri. Wewe.
Dunia, dunia, oh.
Loli mwanangu.
Abe baba.
Hivi mume wako ana akili gani? Amekuja hapa ananiambia wewe nimekufanya wewe unanitafutia wanawake. Eti kwamba wewe ni kowadi wangu wa kunitafutia wanawake.
Baba. Mume wangu mimi hapa namjua.
Ndio. Yaani kwamba wewe uwe kowadi wangu wa kunitafutia wanawake. Ni kweli?
Anapataje ujasiri baba?
Hilo nimeshangaa sana kuja kuniambia hivyo. Na sijajua na nia gani na mimi.
Kwa nini baba mume wangu anakutukana? Kapataje ujasiri?
Hata siku hiyo nilimwambia hayo ni matusi. Hata siku hiyo nilimwambia hayo ni matusi, kuniambia kama hivyo. Kamwambia sasa, hichi kitendo mimi sikitaki. Sitaki hata kwa hata siku moja. Sawa?
Nitafikisha baba hizo taarifa.
Sawa.
Ila kiukweli baba inaniuma mimi pia sana.
Lazima ikuume, kwa sababu mimi ni baba yako, wewe ni mwanangu. Sawa? Yule anaweza kakuacha muda wowote na unarudi hapa nyumbani kwenu. Yaani kuolewa kama mtu tuko ameajiriwa serikalini, siku ya akifukuzwa anarudi nyumbani. Sawa?
Yaani ni bora baba angeniambia kuwa amenichoka, lakini sio kufanya hivi.
Na kingine mama, huyu mtu akikuoa na ukakaa naye haijui thamani yangu. Kama angekuwa anaijua thamani yangu hangeniambia maneno kama haya, kutuchonganisha mimi na wewe. Hilo haliwezekani mimi kutuchonganisha kwa mwanangu mimi. Upumbavu huo sitokubali hata siku moja. Ila kamwambie tu kwamba mkweo ameshakataa. Kwanza sio mkwe wangu sasa hivi kwa mambo kama hayo ananiambia.
Baba samahani, naomba tusamehe kwa niaba yake.
Hilo mama halina shida. Sasa mama yangu, kuna kitu nataka nikwambie. Mama yako katoroka.
Mama ametoroka?
Na sijui yuko wapi.
Baba alitoroka ukiwa wapi?
Nilikuwa kwenye mihangaiko yangu. Nimerudi tu hapa nyumbani nikakuta amebeba mabegi yote, kila kitu kabeba.
Oh my God.
Nikaulizia ulizia, wewe jamani, huyu hapa yuko? Sisi alikuwepo, lakini muda wa kutoka hatujamuona. Mpaka sasa hivi najaribu kuulizia, hajulikani kula alipo. Nimepiga simu kwa ndugu zake na kwenyewe bado hajafika. Ndio taarifa hiyo mama nilikuwa nakupa.
Baba pole sana. Yaani kama vile nilijua baba. Mama alikuwa hakupendi kabisa. Yaani angekuwa anakujali kabisa asingethubutu kuondoka. Anajua kabisa upo nyumbani uko mwenyewe. Anawezaje akaondoka akakuacha?
Ndio watu mama walivyo. Kama haya tuliokuwa tunayaongelea hapa, ndio watu walivyo. Haya mama, ngoja mimi nitafuatilia taratibu. Nitaulizia ndugu zake. Kuna ndugu yake mmoja bado sijaongea naye, labda yule anajua kula alipo.
Pole sana babangu.
Haya, asante mama.
Peteko mume wangu. Kwa nini unanizalilisha mimi na babangu? Yaani mimi na kumkwadia babangu mwanamke?
Nisikize mke wangu. Ulipaswa uulize taratibu na sio kunifokea.
Siwezi kuuliza taratibu Petekwa. Aliyakuwa umemdhalilisha babangu na kunitia aibu mimi.
Nisikilize wewe. Kama ni kweli babako, nyumbani kwangu utaondoka. Sijui unaelewa vizuri. Babako nimemwambia ukweli kabisa. Sasa basi, uchukue kitu kimoja. Uache ukweli kwa babako, uishi nyumbani kwangu ama uende kwa babako kwa mkodio wanawake huko. Sijui umeelewa vizuri.
Petekwa mume wangu. Nakupenda sana. Ila nampenda sana babangu. Siwezi kuvumilia kuona mimi na babangu tukiingia katika mnyororo huu wa aibu. Sitojali kabisa. Hata kama hii ndoa itavunjika. Lakini nachohitaji babangu aheshimiwe.
Mume wangu, mimi ndo naenda kazini.
Mke wangu, nahitaji usimame mipaka yako. Swala la kazi nimesitisha. Na sihitaji ufanye tena kazi. Umenielewa?
Mume wangu, mbona unaitia ndoa matatizoni? Unakuwa unitendee haki mimi mkeo.
Nisikilize. Kazi ni kama bonus tu. Na bonus yenyewe nimesitisha. Wewe ni mke wangu mimi. Rudi ndani. Kazi hakuna hapa.
Mume wangu, lakini kuna wateja wananisubiri mimi.
Waambie umeacha kazi.
Mume wangu, mimi nitaishije kama
Wewe ni mpumbavu eh? Wewe ni mjinga. Kwenda ndani.
Hayakosagi aibu,
Sheila, nenda ndani.
hayakosagi aibu.
Ingia. Na hakuna kutoka.
Umepata bahati
Eti kazi nini? Ni wewe mwanamke kae nyumbani. Wewe ni mke wangu mimi.
uzeeni, leo umepata bahati tumi, utakuja kujuta.
Hakuna cha kazi hapa. Sasa mazoea kwa kijinga kijinga.
Najijua sina kitu, nalilia wanautu. Najijua sina kitu, nalilia wanautu.
Mume wangu kipenzi,
Na
kiukweli ninaomba nirudi tena kazini. Napoteza sana wateja mume wangu. Na ukicheki hii kazi ya urembo nimesomea kwa ajili ya kuendesha maisha yetu.
mke wangu, nakuelewa unachozungumza. Lakini kwa sasa mimi sihitaji ufanye kazi. Nahitaji ukae nyumbani. Unajua ni kweli tumehama kule. Tumehama kule kwa sababu nimekuona kuwa ni karibu na kazini kwako. Na nimekuleta hapa, lengo na madhumuni ni hatua ya kwanza kuvuka mbali na kazi yako. Lakini hatua ya pili, wewe ni mke wangu. Ninapokuhitaji nikupate kwa wakati. Sasa hebu niache kwanza kuhusu swala kazi kwa kipindi hicho, uliache kwanza. Labda nifikirie siku za usoni, lakini kwa sasa hivi kwanza pumzika nyumbani. Sasa utakwenda wapi? Yaani kila ninapokuwa nakuelekeza vitu vangu vya msingi unakimbia kukimbia ndani. Huko ndani ndio kuna nini? Kazi huendi kazini na utabaki nyumbani na utabaki na mume wako. Shika ndevu. Sheila.
Kiukweli mimi siwezi kabisa.
Shika ndevu za mume wako kwanza kwa mapenzi. Huwezi nini? Unaweza hasira tu wewe. Wewe ni hasira tu kila wakati.
Kiukweli mimi siwezi. Siwezi kuishi bila kufanya kazi.
Kazi ya nini utaishi na mimi? Mimi niko hapa kufanya kila kitu kwa ajili yako na sio kwa ajili ya kazi.
Yaani mume wangu, nimepoteza muda wangu kusoma. Nimetumia muda mwingi kujitengenezea jina. Alafu sasa hivi unaniambia yaani nisifanye hiyo kazi.
Wewe ni mke wangu. Na mimi ndio nasema hichi unafanya, hichi hutaki kufanya. Sasa nimesema kazi sitaki ufanye. Unabaki nyumbani. Sawa. Relax. Tulia. Okay, sasa tushafuta hiyo swala la kazi hamna. Leo jioni unatoka eh? Sawa.
Siwezi kukubali mume wangu. Yaani siwezi kuvumilia mimi hapa niendelee kubaki nyumbani. Alafu kazi ambayo mimi nilioisomea. Siwezi, yaani siwezi.
Nakupa option mbili. Maana nakubembeleza kwa amani hutaki. Uchague ndoa ama uchague kazi. Ukitaka kazi ndoa ivunjike, na ukitaka ndoa kazi utakiwa kuacha.
Yaani mume wangu mimi siwezi kabisa. Yaani acha lolote litokee. Mimi sijali.
Ndio mama.
Baba, nahitaji msaada wako. Mume wangu ameniachisha kazi. Na mimi baba siwezi kuishi kabisa bila kazi. Naomba unisaidie uende ukaongee naye baba ili niweze kurudi tena kazini.
Hilo mama, haina shida. Mimi nitaongea naye. Hivi rafiki yako mnawasiliana naye?
Unamaanisha baba Maila?
Naam, naam.
Kitambo sana sijaongea naye. Ndio baba.
Msumbufu yule. Msumbufu sana. Sasa mimi sawa, hilo mume wako mimi nitaongea naye. Nitamweka sawa. Kama atakuwa hataki urudi kazini, mimi sasa itabidi nifanye uamuzi tu muachane naye. Au wewe unalionaje?
Kiukweli baba yangu mimi nipo tayari kwa lolote lile. Kwanza mume wangu ametuzalilisha sana. Na isitoshe ametutukana. Yaani mimi kiukweli baba, bora ndoa ivunjike.
Na kwenye swala hili ukiona matatizo yameshakuwa mengi kama haya, kuna jambo linalokuja kubwa tu. Kwa hiyo hilo mama, mimi nitaongea naye vizuri tu. Kama kweli akidhibitisha kwamba hataki wewe kufanya kazi, basi mimi nataka hiyo ndoa hata ikivunjika haina shida. Sawa? Ehe.
Mimi nishakwambia sitaki.
Maila. Mbona wewe unakuwa mtu ueleweki? Unavyosemeshwa unasimama. Bwana wewe, hebu tu nisikilize mimi. Umeona? Yaani hapo.
Nimeenjoy na kiukweli nimefurahi kwa kutekeleza ahadi yetu, na sikutarajia kama ningepata haya niliyopata leo, na inanifanya kabisa niamini kwamba ulichozungumza wewe ni mke bora sana. Yaani muonekano na shughuli yako ni vitu tofauti. Naija kukupenda na kukulinda pia. Mambo fulani basi. Ya, yani na enjoy sana kwa kweli. Sijutii kuwa na wewe, bali nafurahia kuwa na wewe.
Sawa. Nzuri kama unafurahia, nimefurahi.
Sawa.
Yaani mnajifanya wajanja sana. Hapo mlipo mnajifanya wajanja, hapo mnajiona mko wepesi. Kwa mtindo huu hamtoboi. Hamtoboi, hamtoboi.
Sikiliza nikwambie wewe mzee. Maana kila sehemu unapenda kunifuata sana. Hadi hapa umeamua kunifuata. Sikiliza nikwambie, wewe utakuwa mchawi.
Ila umenisikiliza vizuri?
Naomba ufanye kwanza uondoke, usibishane na mimi hapa.
Kwani mimi nabishana?
Aondoka kwa mwaka huu.
Nakwambiaje? Yaani sio mimi. Wa macho yangu. Hamtoboi.
Unazeeka vibaya.
Zekeni na nawaambia aje?
Na wewe utakuwa mchawi, usitakuwa mshirikina wewe.
Hayo mtaongea, mtaongea.
Haya, kwenda huko.
Lakini mtaongea lakini hamtoboi.
Ovyo.
Bwana Koteko, niko hapa leo. Nina jambo haya mawili. La kwanza, mruhusu mkeo kwenda kufanya kazi. Najua hiyo itakusaidia sana. Sijui umenielewa. Jambo la pili,
Jamani baba, umekuja kututembelea leo?
nakuja mama kuwatembelea.
Karibu Sana baba.
Haya, asante sana.
Shikamoo.
Marahaba. Ujambo?
Sijambo babangu.
Habari za kwenu?
Salama kabisa baba. Ndio.
Haya.
Mume wangu sasa hizi.
Salama, vipi?
Salama, umeshindaje?
Mimi niko sawa. Na nimekusubiri muda kidogo, nadhani nimekuja wakati mwafaka. Kaandae kidogo. Unajua namna kitu.
Sawa mume wangu.
Minyororo ya aibu haina hata wivu. Minyororo ya aibu haina hata wivu. Oh.
Peteko, leo nakukumbusha mpaka yako. Mimi ni baba wa mkeo. Mbona unafanya umalaya mbele ya macho yangu mimi? Uone kwamba unamdhalilisha mkeo pamoja na mimi. Nakwambia hivi, kama umwache yule mwanamke, umwache mwanangu.
Baba kazi hauna, hauna, hauna wewe. Acha vijana wale wakusaidie wewe. Baba kazi hauna, hauna, hauna wewe, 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 wewe. Acha vijana wale wakusaidie wewe. Aya. Ta. Oh.
Mke wangu, mimi ndiye kiongozi wa hii familia. Na mimi ndio nakupangia wewe nini ufanye, nini usifanye. Sasa inakuwaje unatoka hapa unaenda kwa babako kulalamika kwamba unataka kurudi kazini?
Mume wangu, mimi sijaenda kulalamika kwa baba. Ila tu nilienda kwa baba nikamwomba aje anisaidie kuongea na wewe.
Nisikilize, wewe ni mke wangu. Na mimi ndio napanga kila kitu juu yako wewe. Hakuna yoyote ambaye anaweza kanipangia mimi kuhusu wewe. Hii ndoa ina watu wawili tu, mimi na wewe. Inakuwa mtu mwingine aingilie. Yeye anamhusu nini?
Mume wangu, mimi nilifanya hivyo ili ujue kiasi gani mimi hapa naumia, sipendi kubaki nyumbani mimi.
Muda ukifika utajua uende kazini ama usiende.
Lakini
Mkanye mwanao mara kadhaa namkuta na wanawake uchochoroni, hayakuwa yeye ameoa.
Mzee Makoti, yule ni mwanaume, na ninavyofahamu mimi, ninyi wanaume hamliziki kuwa na mwanamke huyo mmoja.
Ina maana unafurahia vitendo anavyofanya mwanao?
Hapana, mimi simtetei mwanangu, ila ninachosema mtoto wa kiume kuwa na mwanamke mmoja sio rahisi.
Mwanangu mimi hawezi kuwa na mwanaume wa wanawake wengi. Kama mwanao hautobadilika, nitaivunja hiyo ndoa. Mwanangu aolewe na mwanaume mwingine.
Dunia, dunia, dunia ina siri.
Wewe mzee Makoti, Makoti, hebu nisikilize kwanza. Wewe ni mzazi, na kwa nini uingilie mambo ya watoto?
Dunia, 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 amani nalia. Dunia, dunia, dunia ina siri nzito.
Alafu mume wangu, nihisi kama vile nitakuwa naumwa.
Nyumba?
Ndio.
Unaenda hospitali?
Hapana mume wangu, sijaenda. Ila kwa dalili ambazo ninazo nihisi nitakuwa.
Ni jambo zuri sababu ni kitu ambacho tunatarajia. Kama ni kweli itakuwa ni vizuri. Lakini sasa ili kupata ushahidi na uhakika zaidi twende hospitali.
Sijakataa mume wangu, ila kiukweli ninakwambia, yaani jua nina mimba.
Mwanangu Peteko,
Mama,
Mzee Makoti alikuja. Analalamika sana kuhusu wewe. Anasema mara kibao anakuona huko nje uko na wanawake. Kitu ambacho kinamuondolea amani sana yule.
Mama, unajua Makoti amekuwa msumbufu sana kwenye maisha yangu. Makoti ananifuatilia kila hatua. Na kitu kibaya zaidi Makoti anataka yeye, anataka familia yangu aiongoze yeye. Sasa hivi mimi siwezi kukubali mama.
Sawa mwanangu, lakini hebu fanya mambo yako kwa siri basi. Usiache mambo yako sana hadharani. Mimi nakuelewa. Najua, lakini kama kuna binti umemuelewa, wewe fanya mambo yako. Mimi ninachotaka hapa wajukuu. Sina kingine.
Sawa mama, mimi nakuelewa sana. Lakini kitu ambacho mimi kinanikera sana kwa mzee Makoti, kila unapopita kona Makoti huyo hapo. Yaani imekuwa mtu mwenye nuksi kweli kweli katika maisha yangu.
Kama nilivyokuambia mwanangu, jitahidi kuwa msiri. Usiache sana mambo yako hadharani baba.
Sawa mama. Lakini pia nadhani kuna jambo lingine ambalo limeleta hapa. Kule mkuu ni mjamzito.
Eh bwana. Hilo jambo la heri mwanangu. Ndicho mimi nakitaka sasa. Wajukuu, yani wewe leta hata ulijae lori, mimi nawataka. Huo uwanja wa chezea waruka ruka huko. Kama pako wazi tu wakija wajukuu hapa watapendeza.
Sawa. Mimi nafurahi.
Sawa sawa.
Na wote ni kwake.
Haina shida. Haya.
Dunia, dunia, dunia ina siri nzito. Dunia, dunia.
Karibuni sana wanangu.
Asante sana mama.
Nifurahi kuwaona sana. Sasa mwanangu Petekwa,
Mama.
umepata mwanamke mzuri sana. Sana. Na kama ulivyoniambia kwamba ni mjamzito, nimefurahi sana zaidi ya sana. Alafu sasa, isitoshe mwanamke anapokuwa mjamzito anahitaji uangalizi wa karibu sana. Kwenye hilo mwanangu, naomba ujitahidi.
Sawa mama, mimi nimekuelewa na niko makini sana kwa hilo.
Eti
Na pia mwenyewe nimefurahi.
sawa sawa.
Asante mama kuona unanijali. Alafu pia mama, nilikuwa nataka kuzungumza na kitu.
Haina shida mwanangu. Ukitaka tuongee leo hii, sasa hivi au siku nyingine. Eh?
Nitakuja tena mama.
Mzee Makoti,
Naam.
naona umenipigia sana simu mzee wangu.
Ni kweli kuna kazi nataka nikupe.
Kazi gani hiyo?
Usiwe na papara, nitakuelekeza. Kuna dada mmoja anaitwa Shaira, anakaa mitaa ya huko. Ninataka uwe naye karibu sana, ila ukaribu ule usiwe wa kimapenzi.
Sasa ni urafiki gani wewe mzee wangu?
Mimi nakwambia wewe tulia, yote utayajua.
Na wewe Sheila anakaa wapi?
Shaira anakaa mitaa ya huko. Kwa hiyo nitakuelekeza pale anapokaa, nitakuelekeza mwenyewe jinsi alivyo. Basi
Okay, sawa mzee Makoti. Sio na maneno mengi. Hiyo kazi yako nitaifanya na mwenyewe utapenda Sheila. Mimi ni mtu wa kazi. Ukinipa kazi lazima timize kazi yako.
sawa sawa, ndio maana nimekutafuta wewe. Kingine tu, ukimaliza hiyo kazi, kuna kazi nyingine nitakupa.
Usijali, mimi mzee wa maisha.
Vijana wa leo wakusaidie wewe.
Wewe kaka. Vipi? Umechanganyikiwa? Unawezaje kumkumbatia mtu usiyemjua?
Sheila,
Jina langu umelijuaje?
ina maana umenisahau?
Hivi Maila, unataka nitumie njia gani ili unielewe? Au unahitaji kiasi gani cha pesa mimi nikupatie ili unipatie penzi lako?
Ni kweli nahitaji pesa kwa ajili ya kuendesha maisha yangu, lakini sihitaji pesa kutoka kwako.
Sikiliza binti,
Naitwa Denisi. Nimefurahi sana kukutana na wewe. Nahitaji tuwe marafiki.
Sikiliza we kaka.
kwa hili mimi sikubali kushindwa, lazima nifanikiwe.
Mzee Makoti. Hivi wewe mzee ni mzee wa namna gani? Hivi huoni kama ushakuwa mtu mzima sasa? Eh? Una kazi kuwasumbua tu watoto wadogo kama hawa. Mabinti wa watu maskini. Eh? Unataka nini? Hivi ujana wako ule na nani leo unataka kuja kusumbua mabinti? Acha hizo habari zako bwana wewe.
Sikiliza wewe mama wewe,
Unijui, sikujui. Siwezi wala haiwezi kutokea kuwa na rafiki kama wewe.
hii kesi sio ya kwako, najua sio ya kwako hii kesi. Binti, sikiliza binti, zingatia sana maswali ninayokuambia. Sawa?
Baba kazi hauna, hauna, hauna wewe.
Binti, kuwa makini na hawa wazee. Hawa wazee ni matapeli. Watakupotezea maisha yako, watakuharibia future yako. Kuwa makini.
Acha vijana wale wakusaidie wewe. Aya. Oh, wenzenu nimeoa, ila nimeoa.
Pete. Mkeo alikuja. Alikuja, kuna maneno baadhi ameniambia, lakini sina sababu ya kurudia tena. Ila tambua kwamba Pete una mke mzuri. Lakini uzuri ule wa mke wako wewe ndio unapaswa kuulinda. Usikuelewa vizuri. Unielewa tu. Mkeo anahitaji kufanya kazi. Sawa mwanangu? Na mkeo akiwa anafanya kazi, heshima utaipata wewe. Na vile vile hata kuwa na muda wa kukufuatafuta wewe, wa kukuchunguza chunguza unafanya nini, uko wapi, itapungua hiyo. Unaonaje hiyo mwanangu?
Sawa mama. Kwa kuwa umesema wewe mama, mimi sina pingamizi. Mimi nimekubali atafanya kazi.
Nimeipenda. Fanya hivyo mwanangu.
Majaribu, majaribu hayakosagi aibu. Majaribu, majaribu hayakosagi aibu. Leo umepata bahati tumi, utakuja kujuta upo uzeeni. Leo umepata bahati tumi, utakuja kujuta upo uzeeni.
Sheila, nahitaji kuzungumza na wewe hata kidogo tu.
Wewe mkaka, mbona hujielewi? Au unataka nikuitie mwizi sasa hivi?
Sasa Sheila, ukinitia mwizi hapa utajaza watu watanipiga bure, wataniua. Utakuwa umemwoa raia ambaye hana makosa.
Kumbe unaogopa kifo? Yaani kama jinsi unavyoogopa hicho kifo, inabidi uniogope na mimi hivyo hivyo. Sio, umenielewa? Mwanaume usiyekuwa na haya wewe.
Sheila, Unajua uzuri wako na maneno unayotamka ni vitu viwili tofauti. Please, naomba tuzungumze angalau kidogo tu, nisikilize kidogo, nielewe tu kidogo tu.
Sio unanifuata fuata. Mwanaume usiokuwa na haya wewe. Uambiwe nini usikie? Nikuone tena unanikaribia. Mshenzi wewe.
Sheila!
Karibu sana, hapa ndio nyumbani.
Asante. Kumbe una sehemu kubwa hivi.
Nina sehemu kubwa. Naona sasa nimeanzisha mradi wa msingi tena hapa. Lakini nakosa mawazo ya kusaidiwa na watu kama wewe. Unaona, tukiwa na wewe utanisaidia mengi, tutafanya kitu kikubwa zaidi kuliko tunavyofikiria.
Sawa. Cha msingi ni kumuomba Mungu.
Ni kweli. Ni kweli sana unalosema. Sasa kingine, mimi hapa naishi peke yangu.
Ndio.
Ila nina mwanangu wa kike ameolewa na yeye yuko kule kwenye mji wake. Kuna siku atakuja hapa umuone na yeye akuone.
Sawa, nitashukuru.
Hayo, asante. Karibu sana. Karibu ndani.
Haya, asante.
Kwa sasa kila kitu kipo sawa. Na hii inatokana na mapenzi ya dhati kabisa mamangu kwako. Kuanzia sasa unarudi kazini.
Babe, kweli?
Ndio.
Jamani mimi, mume wangu kipenzi, nakupenda. Nakupenda sana mume wangu. Jamani sijui nikufanyie nini mimi. Nakupenda mume wangu.
Usijali.
Sijui nikufanyie nini, sijui nikupe zawadi gani.
Mamangu ameniambia kwamba urudi kazini. Na sina mtu wa kumsikiza zaidi ya mamangu mzazi. Naye anakupenda sana.
Nakupenda sana mume wangu jamani. Jamani. Yaani siamini.
Amini. Nimefanya hivyo kwa sababu kwanza una kiumbe changu. Sasa ukiwa unakasirika kila wakati, anaweza akazala mwenye hasira.
Mimi. Jamani mume wangu.
Basi wacha mimi niwahi. Wewe baki hapo.
Sasa mume wangu. Basi kazi njema.
Sawa. Jiandae.
Sawa, nakupenda. Nakupenda. Bye.
Bye.
Bye mume wangu. Jamani, jamani, jamani.
Hodi. Mzee Makoti. Mzee Makoti.
Karibuni.
Asante sana. Mzee Makoti yupo?
Hayupo, ametoka. Ametoka toka asubuhi kaenda kwenye shughuli zake.
Ah, okay, sawa. Sasa akija Mzee Makoti, umueleze. Tabia kumtishia amani binti aache. Makoti sio kumtaka yule kimapenzi. Sio ni vizuri hapo.
Makubwa. Makoti huyo huyo.
Yaani Mzee Makoti kila anapomuona binti lazima amtongoze. Sasa Huyu kweli wakutana mzee Makoti?
Mbona makubwa?
Na kingine, akija mwambie mambo ya kumtuma binti yake ambaye mtoto wake kuja aniambie habari zake. Hiyo kitu mimi inanikosti. Sipendi.
Sawa, nimewaelewa. Akija nitamwambia.
Okay, sisi tumeenda.
Minyororo ya aibu haina hata wivu. Minyororo ya aibu haina hata wivu. Oh, aya, aya. Da. Baba kazi hauna, hauna, hauna wewe. Acha vijana wa leo wakusaidie wewe. Baba kazi hauna, hauna, hauna wewe, wewe, wewe. Acha vijana wa leo wakusaidie wewe. Aya.
Bwana Makoti, karibu.
Oh, wenzenu nimeoa, ila nimeolea masera.
Karibu mzee Makoti.
Sina haja na karibu yako. Mama Peteko. Pale tulipofikia sasa tunaweza tukalogana hata kulogana.
Tulogani kwa sababu gani?
Mwanao kaja nyumbani kwangu. Anasema eti nisimharibie kwa yule binti, amekuja na binti mdogo pale. Ananitafuta nini?
Mzee Makoti, tambua mimi na wewe tumekuja kufahamiana kupitia watoto wetu. Eh? Sasa unachosema kwamba tufikie kulogana, tunalogana kwa sababu ya nini? Sikiza nikwambie mzee Makoti. Haya yote mambo ya kijinga kijinga unakuja kunielezea mzee mzima wewe. Mimi ndio kuja kuniambia vitu vya msingi vya maana. Wazee sisi tukae tujadili kuhusu watoto wetu. Kumbe unaongea
Kwa hiyo unaunga mkono matendo ya mtoto wako.
hivi hivi tena.
Sina hakika mwanao kama ulimlea peke yako au mlimlea wewe pamoja na baba yake.
Haya kuhusu haya.
Sasa mkanye mwanao. Kama hujamkanya, ulimwengu utamfunza. Na ulimwengu ndio mimi.
Sasa nasema hivi, loga uone utatembelea utosi.
Unasemaje? Unasemaje? Unanijua vizuri mimi?
Nikikujua vizuri? Nikikujua vizuri iwe nini?
Nakwambiaje? Sijui kama tutamaliza vizuri.
Mzee Makoti, mimi naomba utoke hapa nyumbani kwa sababu huna cha kunieleza. Na siku nyingine usije kuja hapa nyumbani kwangu kuja kunielezea huo upumbavu wako. Sitaki. Naomba uende.
Kumbe na wewe nimekuona wewe ni mpumbavu pamoja na mwanao.
Naomba uende. Nenda.
Naenda, lakini nakwambia mkanye mwanao sasa.
Huna jipya, nenda.
Takuja kumfanya mambo mabaya sana.
Ya kwako amekushinda bwana kule utaweza wewe, nenda huko. Nenda huko bwana wewe. Mimi ndio nakuja kuniambia jambo la msingi, maana niletea utumbo wake tu hapa.
Hodi. Hodi.
Karibu. Nakuja.